Kwase. Asante. Okwi kamtaabisha mtu kule chini. Emmanuel Okwi. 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 Okwi ameshika tena. Penalty! Penalty! Emmanuel alikuwa anamtaabisha vibaya pale Mohamed Kofi. Anapiga chini mikono yake, anataka kulia, anaangusha chini kile kidevu chake cheupe kilichopakwa hina ikakolea.
Muche ule muche.
Kuletwa mche ule kama mujahidina.
Okwi ameonyesha ule uwezo wake binafsi.
Emmanuel Okwi
Kwanza jinsi alivyoingia ndani ya box, alipompunguza mtu akalazimisha kwamba acheze ndani ya box, alijua lolote linaweza likafanyika, aidha aangushwe au amnawishe, na ndicho kilichotokea. Kofi akafanya papara, akajikuta na kwenda chini, badala ya kumkata akaushika ule mpira
na ana kadi ya njano Kofi, lakini hii aliunawa kwa bahati mbaya. Si ile ya kunawa kwa makusudi ambayo angelazimika kupewa kadi nyingine.
kwa makusudi.
Anageuka namna yake uparaza mpira. Huyu ndio anaitwa Emmanuel Arnold Okwi. Mtu mbaya huyu akiwa uwanja wa Taifa.
Mbaya ni mbaya kweli kweli.
Kofi haelewi, Kofi amevurugwa kabisa akili yake.
Anaona kwamba inakuwa ni kama mchezaji ambaye leo kwa upande wake ana mkosi pengine wa kusababisha mabao kwa upande wa timu yake, kuwa madhara kwa timu yake.
Na penalty inapigwa na nahodha mwenyewe Emmanuel Okwi. 1 2 3, Emmanuel Okwi! 2-2. Emmanuel Okwi anawanyanyua Simba. Anawanyanyua Simba kidedea. Wamenyanyuka hapa, wamepata uhai mpya kabisa. Uhai umerejea kwa mashabiki wa Simba. Emmanuel Okwi anakwamisha kimiani ule mpira baada ya kupatikana penalty iliyosababishwa na kushika mpira kwa mlinzi Hafet Mohamed Kofi ambaye alipigwa chenga akataabika, akajikuta anaambulia kunawa mpira ule. Emmanuel Okwi anakwamisha mpira wavuni. Simba 2 Al Masry 2.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.